Chama cha Mapinduzi chenye zaidi ya wanachama milioni 12 nchini Tanzania kimezua gumzo ikiwa ni siku chache tangu kitangaze harambee ya kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 100 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ifahamike ya kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini vyama vya kisiasa vimeendelea kufanya maandalizi kadhaa ikiwemo kuwateua wagombea nafasi ya urais pamoja na makamu wa rais. Tumeshuhudia vyama vya kisiasa vikiendelea kufika katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo ya urais kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini bado tume haijaweka utaratibu kuhusiana na nafasi za udiwani pamoja na ubunge. Lakini kwa sasa wanaoenda kuchukua fomu ndani ya vyama vya kisiasa ni wale ambao wameteuliwa na vyama husika kugombea nafasi ya makamu wa rais pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jambo kubwa ambalo linazungumzwa nchini Tanzania ni kuhusiana na swala la Chama cha Mapinduzi kuchangisha zaidi ya bilioni 86 usiku wa kuamkia leo, ambapo Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kilipitisha harambee siku moja iliyopita na kuwataka Watanzania kukichangia chama hicho ili kuweze kupata fedha za kuendeshea uchaguzi mkuu wa 2025 ikiwa sehemu ya mchakato wa kuwapata viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, majukwaa mbalimbali, viongozi wa dini pamoja na majukwaa ya michezo pia yamejitokeza, ikiwemo klabu ya Yanga ambayo imechangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi. Madai ya klabu ya Yanga kuchangia Chama cha Mapinduzi shilingi milioni 100 yameibua utata mzito, kila ambacho kinadaiwa kwamba kwa mujibu wa sheria za FIFA klabu ya soka hairuhusiwi kujihusisha na siasa. Kwa mujibu wa kanuni za FIFA zinasema kwamba kwa mujibu wa kanuni za FIFA, kama shirika la kimataifa la michezo kwa ujumla inakataza vilabu vyake wanachama kuchangia vyama vya siasa. Inalingana na kanuni ya FIFA ya kubaki kutokuwa na upande wowote wa kisiasa na kuepuka vitendo vyovyote vinavyoweza kuchukuliwa kama kuingilia kati masuala ya kisiasa. Kanuni na taratibu za FIFA zinasisitiza umuhimu wa kudumisha uadilifu. Kwa ujumla, FIFA pia inazuia klabu za mpira kuchangia vyama vya kisiasa. Kufuatia mgongano huu wa hoja ambao umeibuka kwa baadhi ya watu kuendelea kuishambulia klabu ya Yanga kujihusisha moja kwa moja na kukichangia Chama cha Mapinduzi shilingi milioni 100, viongozi wa vyama vya upinzani akiwemo Zitto Zuberi Kabwe ameibuka kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X na kusema kwamba kiburi huleta maangamizi. Klabu ya Yanga yenye mashabiki kutoka vyama tofauti tofauti jana imewatapikia mashabiki wake ili tu kujipendekeza kwa watawala. Yanga itaadhibiwa na FIFA kwa sababu ya upumbavu tu wa viongozi wao. Juzi hapa TFF imetoza faini katika mashindano yanayoendelea ya Chani kwa makosa haya haya ya kisiasa. Kiburi, kiburi, kiburi. Ameandika hivyo Zitto Zuberi Kabwe kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X.